Kuwa lengo ni kuleta maendeleo endelevu ya watu wenye ulemavu na familia zao, na nimesema hapa tuna programu mbalimbali za kuwawezesha watu wenye ulemavu ama wanachama wa jumuiya yetu kuweza kujikwamua na unyonge na udhalili wa kimaisha. Sasa jumuiya ina harakati mbalimbali ambazo inazifanya, ikiwemo ni uandishi wa miradi, kushirikiana na taasisi nyingine kubwa kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi kuona maslahi ya watu wenye ulemavu yanaboreka. Sasa kwa upande wetu sisi tuna washirika mbalimbali wa kimaendeleo ambao wanatusapoti au wanatuunga mkono kuona wanachama wetu wanaimarika kihali za kiuchumi na nyinginezo. Sasa tuna program kwa upande wetu sisi ya uwezeshaji vijana kiuchumi, hususan kwa watu wenye ulemavu. Hapa tutaona tumetumia neno vijana kama ilivyo kwenye dhamira yetu au kwenye dira yetu, ni kwamba tunatamani siku moja tuwe na jamii jumuishi, jamii ambayo mtu mwenye ulemavu na ambaye hana ulemavu wanashirikiana pamoja kupeleka mbele gurudumu la maendeleo. Si jamii ambayo inamtenga mtu mwenye ulemavu, inamdharau, inamdhalilisha na kumwita majina mabaya. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo katika utafutaji wa miradi kwa taasisi yetu ya Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu, sisi hatuzingatii kwamba sisi tu watu wenye ulemavu ndio tunufaike na hiyo miradi. Sisi tunatamani siku moja jamii iwe ni inclusive society, iwe ni jamii jumuishi, walio na ulemavu na wasio wenye ulemavu, sote tunashirikiana pamoja, tunapeleka mbele harakati za kimaisha. Kwa hiyo mradi huu wa uwezeshaji vijana kiuchumi, lakini hususan kwa watu wenye ulemavu kwa sababu ndio walengwa wenyewe, kihistoria ni mradi endelevu na ni mradi ambao umeanza siku nyingi katika jumuiya yetu. Takriban mradi huu umeanza mwaka 2018 mpaka 2019 kwa awamu ya kwanza, na mradi huu tunauzungumzia leo ni mradi ambao kwa kipindi hicho cha awamu ya kwanza ulifadhiliwa na ubalozi wa Ufaransa wakiwatumia Foundation for Civil Society kama ndo implementer wa mradi huu au kama ndo watekelezaji wa mradi huu. Lengo la mradi huu kuanzishwa yalikuwa ni malengo matatu kwa manne. Lengo lake la kwanza ni kuwawezesha wajasiriamali au wanafunzi wa ujasiriamali waweze kuzaa wazo bora la kibiashara. Kama tunavyoelewa, ujasiriamali ni neno lenye mawanda mapana sana. Ujasiriamali ni neno lenye mawanda mapana sana, kwa maana linakusanya mambo mengi sana, hususan ya kibiashara na kujituma mtu binafsi.
Kuhusu somo hili ni zuri na kwa uoni wangu litatusaidia kutoka sehemu moja kuenda sehemu nyingine ili kuweza kufikia malengo ambayo tunayahitaji katika maisha. Kwamba ushapata mafunzo hapa, lazima uyafanyie kazi. Uyafanyie kazi ili ufanikiwe, kwa sababu maana kupewa mafunzo ni kufanya kazi, ukaanza usiwe tegemezi maana yake. Uweze kujisaidia na kusaidia watu na jamii kiujumla. Kwa hiyo cha msingi tutayafanyia kazi na pia tutapiga hatua mbele na tutawasaidia wenzetu kwa njia moja ama nyingine ikiwezekana. Funzo kwanza kuwa mstahamilivu. Kuwa mstahamilivu na kuwa na uthubutu. Kuwa na uthubutu, utayari wa kutaka kufikia kule ambako unataka kufikia. Biashara kubwa, mimi ni mchoraji wa picha na nina malengo makubwa juu ya hili suala, kwa sababu lengo langu nije nifikie hatua Niwe na chuo cha ufundi, kwa sababu nachora na siku nyingine nakuwa na wanafunzi, lakini sina sehemu rasmi ambayo ya kuwafundishia, ya kuwafundisha wale wanafunzi. Ni sehemu ya nyumbani, na nyumbani sasa hivi sehemu imekuwa ndogo. Kwa hiyo wale wanafunzi wamestop au nimewastopisha kiufupi. Kwa hiyo labda nitoe pendekezo, sijui kama itatokezea mfano atatokezea mfadhili wa kuweza kuniwezesha zaidi, kwa sababu naambiwa uanze kidogo kidogo, lakini kuna sehemu nyingine lazima upate msaada fulani hivi.
Mali ni ajira, ujasiriamali ni kujikomboa, ujasiriamali ni kipato. Ni kudefine nini ambacho nakihitaji kwenye ujasiriamali, kuwekeza nguvu na resources ambazo nazo na kuanza na kidogo ambacho uko nacho kwa ajili ya kupata kikubwa ambacho unakifanyia kazi. Hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Ni kujifunza kupitia changamoto ambazo nazipata kwenye kile ambacho nakifanya kwa ajili ya kukupa manufaa zaidi. Kikubwa ni hivyo. Ujasiriamali ni ajira. Kwa hiyo na ajira ni maisha. Inakufanya unapata kipato chako cha kila siku na unaweza kuishi na kuweza kuishi na wale ambao wanakutegemea na maisha yakaweza kuendelea vizuri tu.